Karibu Tuzo Online.
Mazuri ama kwa ushindi mnono kutoka kwenye timu ya Simba.
Alhamdulillah, tunashukuru. Kila mwana Simba leo alikuja anaondoka hapa amefurahi kabisa, kwa sababu huu mzigo ulikuwa uwaelemee wenzetu Vivijura Magwiti, lakini waliukwepa. Tulifanya mazoezi, tulijipanga kwa ajili ya huu mzigo tuwape wale kaka zao, lakini bahati mbaya umewaelemea hawa. Leo hakuna dauti, kila mtu amekiona kiwango cha Simba. Ina maana tunavyosema Simba ilikuwa kwenye asilimia 42 50, leo imezidi mpaka 71. Sasa tunaona timu ambayo kila mtu anafunga, lakini tunazidi sana kukabia juu. Unapoanza mpira tunakuataki wewe upoteze mpira, alafu sisi tukiupata ule mpira tunakufuata wewe ulipo. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini tumewafunga goli ndogo sana kabisa. Tunasikitika tumewafunga 6.
Pointi moja sasa kumkaribia mtani, na matokeo ya leo yanakupa picha gani kuelekea kwenye michezo mingine ya ligi kuu?
Sisi tunachokifanya kwamba kila atakayekuja tunajua mechi ni ngumu. Hakuna mechi nyepesi. Hii mechi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumekuja nao kuwachezea kiugumu ili tupate matokeo. Kwa hiyo tunahitaji kila atakayekuja sisi basi kujisemea nani, kila mchenya tamai kunungu kulwayo, kila atakayekanyaga mavi basi kitanuka kisigino chake. Atakayekuja hapa tutampiga vizuri kabisa. Ndio maana umeona leo pira zuri limepigwa, basi tumeweza kuwafunga hawa. Sisi tunasema kwamba pira Antonie Peter Mavunde ndio lilopigwa hapa, hata hilo.
Hello.
Maana yake ni nini? Yaani maana yake hawa, unajua watoto wa Mavunde sio? Ehe, ndo anawaongoza sio? Ni kiongozi kule, lakini Mavunde ukiangalia kwenye mkoa wake anafanya vitu vizuri sana. Yaani Dodoma ukizungumzia kijamii na nini, kitu kizuri. Kwa hiyo tukasema tumpigie vile vitu yeye anavyovifanya Dodoma, basi tukapiga pila Antonio Peter Mavunde.
MZARAMO, kwa hiyo hizo sita zilikuwa za ndugu zenu ama sio?
Hizi sita zilikuwa za ndugu zetu, kwa sababu toka tumeanza ligi ya NBC haijawahi timu kumfunga mtu 6 bila.
Ndio mngewafunga sita MZARAMO, lakini
Nakwambia toka imeundwa nani imeanza hii ligi ya NBC hakuna klabu iloweza kuifunga timu 6 bila. Ndo sisi Simba. Na uzuri wake sasa, nilikuwahi kuambieni kwamba Kibu waga anashinda mechi ngumu.
Kwa hivyo
Hii ni miongoni ya mechi ngumu. Hii mechi imeandaliwa, hawa watu wamejipanga. Maneno ya kebehi jana yalikuwa mengi kwa mwalimu wao.
jana wakasema mmewazuia.
Maneno ya kebehi yalikuwa mengi, lakini wakasema wanakuja kukamia. Sisi mtu atakayekuwa akajitambulisha anakuja kukamia, tunakuja kumdhalilisha. Kwa hiyo ina maana tulijua kabisa anayekuja huyu inakuwa kipigo kama ile. Unajua mtoto wa nyoka hupigwa sawa na mzazi wake. Sio kwa kuwa yeye mtoto apigwe kidogo, hapana. Kipigo cha nyoka, kipigo cha mzazi wa nyoka basi upigwa sawa na mtoto wake. Hata mtoto ukimkamata unapiga kile. Kwa hiyo haya yalikuwa ndoa kwa Mkapa haya.
Ndio kwa Mkapa kumbe.
Na Kibu nilikwambieni kabisa, Kibu huwa anafanya vizuri kwenye mechi ngumu. Kwa hiyo Kibu alikuwa na mbili zake, lakini tuliwaambia kabisa winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis pale kwa Mkapa, Israeli Mwenda na yule miguu mirefu kama Degejoni. Kazi ipo. Zile mbili beki zao mbili, balaa lilikuwa zito.
Hata wao walijipanga bana.
Kwa hiyo tulikuwa
Hata wao walijipanga.
kujipanga haiwezekani ujipange kwa Simba.
Wanasema Max alikuwa vizuri. Tulimuona Max kwa mechi yao hapa leo.
Simba inategemea anamkaba nani?
Akaburuza
Anamkaba nani? Shomari Kapombe alikuwa yuko tayari kumsubiri Max. Kumsubiri huyo Max Nzengeli.
MZARAMO.
Lakini umeangalia Yusufu Kagoma leo vitu alivyovifanya hapa, usifanye mchezo. Fabrice Luamba Ngoma, nani drill machine lile kujisemea ndugu yangu, pasi milioni. Alikuwa yeye kama mwalimu hapa. Maana mimi ndo maana huaga mara nyingi namuita Yambelekete, mtu mzima akili nyingi. Anafanya vitu, anapiga pasi huku anaondoka. Anapiga. Mwisho wa siku umeangalia hapa watu waliondoka hapa wote, kuanzia wana Simba, wana Azamu, wana Dodoma, wote wanasema leo wameangalia boli na sio siku nyingine. Leo boli imepigwa leo
Boli imepigwa.
MZARAMO, unasema matokeo yanaonyesha picha ya kwamba mtani ndo angekutana nacho, lakini pia wao walipokutana Coast walimfunga magoli mengi, wasema hichi ndo alichokikwepa mtani.
sana.
Je, kwako wewe huoni kama kuna namna kuna namna kila mtu anatamba pande zake?
Alichomfanya sio hichi sasa, hichi kimekuwa kikubwa. Alafu Costi si shamba la bibi. Mimi mwenyewe nimeenda kumpiga kule 3-0. Yeye kamfunga hapa 3-1, sio? Ina maana yuko kwenye kiwanja kizuri 3-1. Mimi nimeenda kwake kule kiwanja kibavu nimempiga 3-0. Kwa hiyo kiwango tunatofautiana. Niloyafanya mimi ni makubwa kuliko aliyoyafanya yeye ndani ya pichi ya KMC baada ya mechi kuahirishwa.
Wakasema mliwakimbia.
Tuliwakimbia.
Mliwakimbia kwa walikuwa wamejipanga vizuri zaidi ya nyinyi.
Sasa kama tuliwakimbia wanatakiwa waelewe zile vurugu ya sie tunaenda kufanya mazoezi wamefanya za nini? Ule ni woga. Unawaona kabisa watu wenye akili timamu wanakaa wanakwambia Simba kaja na basi, sijui kaja na mbuzi, sijui na nini. Hivi ni vitu vya uongo. Hata tuje na nani, tulitakiwa sie tuje tufanye mazoezi ya kiufundi kama tuliyofanya hapa leo. Mwalimu kafundisha ufundi, umeona migoli inatiririka.
Jean Charles au anafunga mabao 12 mpaka hivi sasa. Unamzungumziaje Mzaramo?
Huyo fundi na inapoelekea kama hawa kina Mukwala, kina Ateba kama watazubaa, basi yule ndo anaenda kuwa mfungaji bora. Hakuna mchezaji mwingine yoyote kwa Vivinywira Magwiti atakayeweza kumfikia yule kwa magoli. Yaani wachezaji wowote wale wa timu ya Vivinywira Magwiti huwezi kumfikia.
Unazungumzia mastreka wao kina Mzize, kina Dube.
Ndo nakwambia wote wale hawawezi kumfikia yule. Yule ataasisti na kufunga. Naogopa mchezaji anayoasisti na kufunga. Ana assist atakupa kitu vizuri tu, yani ubingwa unakaribia.
Mnaona na ubingwa? Wakati wenu wamesema wachezi ile mechi.
Ubingwa ndo matarajio yetu. Hawachezi kama hawachezwi na ile mechi moja itafutwa. Huwezi kucheza kwenye ligi mechi moja alafu akatangazwa bingwa. Ile ilokuwa ya mwanzo itafutwa, alafu na hii haitachezwa, alafu tutapigiana hesabu. Alafu utaona nani anapata hasara. Umeona? Otherwise ichezwe kama kuna timu labda inaweza kutufikia kwenye pointi zetu. Labda kuna timu akipata pointi 6 au akipata pointi 5 ndo anatufikia, basi itachezwa. Lakini kama hivyo, sio wawili tunakadiriana, tufute ule tufute ule. Ka unataka zile tatu ziwepo, twendeni kwa Mkapa hapa. Pamoja naamini wataunyaunya, wanaogopa, lakini naamini watakuja tu. Si umemwona mwenye mpira wake alivyoshuka, kasema kuna watu wanataka kuuharibu mpira. Mpira Mama Samia Suluhu Hassan anauwekea pesa nyingi, lakini rais wa TFF Wallace Karia anafanya makubwa halali usiku na mchana kuhakikisha ligi yetu inakuwa bora. Na kweli amekuja na nuru, unaona mpira wetu unapanda. Sasa kuna watu wanataka kuuharibu. Kwa hiyo hiyo rais mwenye mpira wake kasema hatokubaliana na hichi. Tano ndo anatufikia, basi itachezwa. Lakini kama hivyo, sio wawili tunakadiriana, tufute ule tufute ule. Ka unataka zile tatu ziwepo, twendeni kwa Mkapa hapa. Pamoja naamini wataunyaunya, wanaogopa, lakini naamini watakuja tu. Si umemwona mwenye mpira wake alivyoshuka, kasema kuna watu wanataka kuuharibu mpira. Mpira Mama Samia Suluhu Hassan anauwekea pesa nyingi, lakini rais wa TFF Wallace Karia anafanya makubwa halali usiku na mchana kuhakikisha ligi yetu inakuwa bora. Na kweli amekuja na nuru, unaona mpira wetu unapanda. Sasa kuna watu wanataka kuuharibu. Kwa hiyo hiyo rais mwenye mpira wake kasema hatokubaliana na hichi.